Meneja wa SIDO mkoa wa Tanga. Tumepata mwaliko kutoka kwenye hili shirikisho la wajasiriamali la wa milima ya Usambara. Nilipokea taarifa jana kwa siku 6, leo nimefika kwenye uzinduzi wa hafla yao wa shirikisho yao. Lakini baada ya kufika hapa tumekutana na wajasiriamali wengi ambao wamepata mafunzo kutoka SIDO, wanazalisha bidhaa nzuri. Lakini mbali ya hivyo, nimezisikia changamoto zao baadhi ya wajasiriamali, kama kuna kikundi kimoja cha UWARUTA, wana utaalamu, wanazalisha bidhaa nyingi, mafuta ya kupaka, sabuni za maji, lakini wanakwama kwenye kutengeneza sabuni za miche ambacho wao wameona kwao ni ina potential, ina soko. Kwa hiyo nimezungumza nao na nimewaambia kwa maana kwamba SIDO ina mikopo ya NEDF, mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo nafikiri tutafikia mwafaka, serikali itaweza kuwakopesha hiyo mashine ya sabuni, then watawekewa utaratibu wa kuweza kulipa, kwa watakuwa wamefikia lengo lao. Kwa hiyo na wajasiriamali wengine tumeona wana changamoto ya kuthibitisha bidhaa za kwa viwango vya ubora. Changamoto kubwa tumeona kwa maana kwamba ni mazingira ya kuzalishia. Nimewapa kama changamoto hawa watu wa shirikisho kwa maana kwamba waangalie kupata kituo cha uzalishaji wa jumuiya. Nimewapa mfano, kwa mfano kama Iringa nilikotoka, kimeanzishwa kile kituo pale SIDO ambacho mtu anakuja na malighafi, anazalisha, anaondoka na bidhaa. Kwa kuna wale ambao hawana mitaji wa kuweza kujenga jengo linalokidhi viwango, kwa watapata jengo ambalo wataweza kuzalisha bidhaa na kuweza kupata alama ya ubora kumrahisishia kuingia sokoni. Lakini kwa mfumo huu wanakuwa na upana mdogo wa soko, kwa sababu wenye maduka wengi hawezi kupokea bidhaa ambazo hazina viwango vya ubora. Kwa kukiwa kuna jengo la uzalishaji wa jumuiya hapa Lushoto, wajasiriamali wadogo watapata platform ya kuweza kuzalisha bidhaa, kupata alama ya ubora na kushindana na bidhaa zingine hata zinazotoka nje ya nchi, kwa sababu hizi bidhaa zinakidhi viwango vyote kabisa, lakini changamoto ni alama ya ubora. Na taratibu za viwango vya ubora nimewaeleza nini wafanye ili waweze kufikia.
Mhm.
Yeah.
Tanzania tumeshuhudia kumekuwa na wimbi kubwa sana la wajasiriamali ambao wanaibuka wadogo wadogo, lakini wanashindwa kufikia viwango vile vya ubora kama ulivyosema.
Ndio. Ndio.
Labda shida inakuwa wapi haswa, ikizingatiwa kwamba sasa hivi kama ni mtaji, halmashauri inatoa ile 10%. Shida inakuwa nini au changamoto inakuwa ni nini haswa nyie ambao mmebaini?
Yeah, labda kwa kusema Tanga sina muda mrefu sana, lakini nimeweza kufika halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Binafsi nampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi kwa vitu alivyovifanya kupitia hizi mikopo ya 10% ya halmashauri. Kule nimeona imefanya vitu vikubwa sana, kwa sababu kule walichokuwa wanafanya, kwa mfano kama vijana wanakopeshwa kuanzisha kiwanda cha mikate, linajengwa jengo linalokidhi viwango vya mahitaji ya TBS na facility zote. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, changamoto kubwa kabisa ya kupata alama ya ubora ni mahala pa uzalishaji. Sasa kule Kilindi walichokuwa wanafanya, ile mikopo wanayotoa, majengo yanakidhi viwango vinavyotakikana na ubora kwa sheria za Tanzania. Kwa wale vijana, na uhakika kwa maana tumesha submit maombi yao ya TBS, hawatakwama, watapata alama ya ubora. Kwa hiyo changamoto ni hii, kwa maana kwamba ni mitaji kwa hawa wajasiriamali wadogo. Lakini suluhisho ni kwa maana kwamba kuwa na vituo vya uzalishaji wa jumuiya. Hivi vituo vya uzalishaji wa jumuiya vinakuwa na vimethibitishwa na TBS. Nimetoa mfano SIDO Iringa, kipo hichi kituo ambacho vijana sasa pale SIDO Iringa wanatumia vijana age mwisho 35 miaka. Kwa kijana anakuja na malighafi, anaondoka na wine na bidhaa. Kwa mfano kama ukitembelea kwenye Instagram page ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, utakuta kuna binti amemshika anaitwa Angel. Yule Angel anatengeneza mvinyo wa nyanya, yani wine ya nyanya. Lakini facility zote zile ni za SIDO, jengo ni la SIDO, mashine zile ndani ni za SIDO. Kwa hiyo yeye anakuja na nyanya, anaingia mle kwenye jengo hicho kituo anachokisema kipo pale Iringa cha SIDO. Kuna jiko la kisasa la gesi linazalisha, kuna blender pale inafanya pulp, inatoka nani, na amekuwa trained na SIDO, anapata ile juisi yake, anafanya zile fermentation, anaweka kwenye tenki.
Na process zote zile kwenye hatua kuhamisha kutoka kwenye mpaka filter. Kwa hiyo ikitoka anapaki anaondoka na bidhaa yake. Na hivi vituo vina kwa mfano kama pale kuna mkataba kwa maana kwamba atatumia kwa muda wa miaka 3. Baada ya miaka 3 tunaamini atakuwa amekomaa, ataweza kuanzisha sehemu yake, anakuja kijana mwingine. Tukiwa na vitu kama hivi kila halmashauri Tanzania, tutasubstitute bidhaa zinazotoka nje. Kwa solution ni kuwa na vituo vya uzalishaji wa jumuiya.
Meneja pale waliomba vifungashio. Kwa hiyo kama meneja